Leo tu amezaliwa, mimi nataka umwazilie, umfanyie dua awe kama ambia ushachelewa. Ushafanya? Ushachelewa. Unakuja leo. Mama anataka, ulitakiwa umwandalie mama bora. Sawa je? Sio ukimwandalia mama bora, mama ndo anawaleta. Mama anayemnyonyesha mtoto anasikiza singeli, shekhe, si mama bora. Huyu mtoto atakuja kukunjeni baadaye na kutandikeni. Wewe baba unaniambia nini wewe? Lakini unavyomnyonyesha, asili yenyewe unavyomnyonyesha mtoto anaanza ukiangalia Indonesia watoto wanahifadhi wadogo sana. Ukaangalia wale misingi yao wanaofuata shekhe. Wanachunga sana yule mama. Asili yao nilikuwa naulizia kule. Ile anavyomnyonyesha mtoto wameshawekewa sheria na waume zao. Usome Qur'ani yoyote ile kwa kichwani kwako unavyomnyonyesha. Asa kusoma Qur'ani yoyote ile kwa kichwani kwako unavyomnyonyesha mtoto anaathiri. Fi batni ummika nutfatan wa walida. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishaweka ufundi, yani tangia kwenye tumbo la mama yake.
Allahu Akbar.
Yupo tumboni kule Allah alishamlisha, kuna tabia ana adapt, anavyonyonyesha ana adapt, anapokwenda ana adapt. Ndio maana baadaye saizi inakuja kwa tabu. Hii Gen Z inasema saizi haieleweki. Wazazi wamekosea. Sasa saizi Gen Z haieleweki. Sisi tunaangalia tulipoanguka. Sio Gen Z hawasikiki. Tunaangalia tulipo. Sisi tumefanya nini kuwatengeneza wa Gen Z? Kwa Gen Z watoto si watoto tu bwana. Alikuwa nini hawasikii? La kwanza hiyo. Kwa hiyo lazima ifahamike litaskunu ila.